Toka huko akamkuta Yehonadabu mwana wa Rekabu,
Yonadabu mwana wa Rekabu
akamlaki, akamsalimu,
akamlaki na akamsalimu, akamwambiaje?
akamwambia, Je, moyo wako umenyoka
Je, moyo wako umenyoka
kama moyo wangu ulivyo pamoja?
kama moyo wangu ulivyo pamoja nawe?
Akajibu Yehonadabu, ndiyo.
Ndiyo. Yonadabu akajibu ndiyo.
Yehu akamwambia, kama ndiyo, nipe mkono wako.
Yehu akamwambia, kama ndiyo, nipe mkono wako.
Akampa mkono, akamkalisha pamoja naye garini.
Akampa mkono, akamkalisha pamoja naye kwenye gari. Yaani aliingizwa mahali ambapo asingeingia kwa sababu ya moyo wake. Aliulizwa swali moja tu, je, moyo wako umenyoka? Kama moyo wako umenyoka, nipe mkono. Tena baadaye anaambiwa panda gari, tembea na mimi. Yaani Mungu kwa lugha nyingine hawezi tembea na mtu ambaye moyo wake hauja. Haleluya! Yaani ili Mungu akutafute, haijalishi pale mahali upo pako namna gani. Inawezekana pale mahali unapitia yale mambo unakumbana nayo ni mazito, lakini tengeneza moyo wako, maana huo moyo ndio unaweza kukupandisha pale mahali Mungu anataka kukupandisha. Daudi alikuwa anachunga kondoo, lakini alitafutwa na akatafutwa na akatolewa katika zizi la kondoo sababu ya moyo wake ulikuwa umenyoka, akatwaliwa mbali kwenyewe. Moyo wapendwa, ndio unaoweza kusababisha maisha yetu yaweze kwenda mbali. Haleluya! Ndio hapa Yehu anamwambia, je, moyo wako umenyoka? Sasa nilikuwa najaribu kumwangalia Rekabu, Yonadabu mwana wa Rekabu. Hawa ni wale waliofundishwa ya kwamba wasinywe divai, hawakuweza kujinajisi kwa tendo lolote lile, na ndiyo sababu.